Je, ulisikiliza JamboKenya?
Hata Kawangware pia vile vile. Na katika press briefing hapo jana, wakati wa mazungumzo ama taarifa kwa waandishi wa habari, tuliona wale maafisa wa idara ya afya wakionekana kukereka ama kukerwa kwamba Wakenya wengi hawataki kujitokeza kupimwa kwa hiari, japo kwamba jambo lipo, lakini ati ukienda mtaani Kawangware idadi ya watu wanaojitokeza kupimwa kwa hiari iko chini. Ukienda Mombasa tulimuona Mheshimiwa Jicho Pevu Moha akisema usilazimishe mtu kupimwa, mbona mlazimishe? Baada ya Gavana Joho kusema kwamba ikibidi watu wakamatwe mashati ndio wapimwe kutokana na virusi vya corona itakuwa hivyo. Na hili ndio jambo limekuwa likiendelea. Na asubuhi ya leo nimeamka nikasikiza tena ile clip ya rafiki yangu Mheshimiwa Jicho Pevu Moha. Na madai yake yanasema kwamba hauwezi ukalazimisha Wakenya waende wakapimwe COVID-19 ili hali mtu akijikuta kwamba anayo, kinachoendelea ni kwamba huyo mtu anapelekwa karantini na atajilipia mwenyewe, atajisimamia mwenyewe. Akasema kwamba lazima ieleweke, we nikipimwa nipatikane na corona, nikienda serikali inasimamia na kawaida. So yeye alisema kwamba Mkenya asilazimishwe kwenda kupimwa, lakini Wizara ya Afya inasema jamani, watu wajitokeze. Ukipatikana una virusi vya corona unashughulikiwa, unatibiwa ama unapewa afueni inayohitajika, alafu mambo itakuwa ni sawa. Lakini la kimsingi ni kwamba japo tazungumzia sana kuhusu kujitokeza kupimwa kwa hiari, mimi naangalia tu kujizuia na maambukizi, mambo madogo ambayo yanafaa kuzingatiwa na yaendelee kuzingatiwa. Maanake ukiangalia takwimu zinaongezeka by the way, yani sasa inaleta tena wasiwasi, tuko njia nzuri ama tuko njia panda.